Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah ta'ala wa ta'atihi, amma ba'd. Ndugu zangu, wazee wangu, vijana wenzangu wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake ambazo kwamba hazina upungufu, ni sifa zilizokamilika, na kumtakia ziada za kheri kipenzi wa umma, si mwingine naye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bado naendelea kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika haki ya mwanadamu na wajibu wa mwanadamu katika kuumbwa kwake hakuna chengine kinachomkabili zaidi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama khalaqtu jinn wal insa illa liya'budun, hakupata kuumba wanadamu wala majini ila kwa lengo lake ni moja tu, ni kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea ndani ya kitabu hicho hicho kitukufu cha Qur'ani, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah anasema hivi, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu salat wa yu'tu zakat wa dhalika dinul qayyima, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuumba kwetu sisi wanadamu hakutuleta na hakutuagiza kuweko kwetu ila kwa lengo moja, nalo ni kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuitakasa dini yake ni dini ya Kiislamu. Kisha baada ya kuitakasa dini hiyo, tushikamane na kuswali, tushikamane na kutoa zaka. Hakika kwa kufanya huko na kuyafanya hayo, huyo ndio tutakuwa katika mhimili mzito kabisa, mhimili usiotikisika, mhimili uliokamilika, mhimili uliokuwa hautolegalega, na ndio dini iliyokuwa madhubuti kabisa. Na vipi tunaweza kufikia tukasimama katika mhimili kama huu, tukasimama katika dini kama hii, tukasimama katika msimamo ambao kwamba utatufanya tusiwe wenye kuyumbayumba? Bado turudini kule kule, Waislamu tunahitajika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado nafasi ya kumjua Allah kwetu sisi imekuwa ni ndogo sana, kiasi ambacho kwamba Waislamu kwa kuwa tumepotea sana, tumekuwa ni watu wenye kujengeana hoja katika mazingira tunayoishi ya vitu ambavyo haviwezi kutikisha chochote katika muhimili wa dini, lakini vimekuwa ndio vitu vya kujadiliwa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika Waislamu wakae kitako, makongamano yafanyike ili watu waeleweshwe nini la wajibu wao ndani ya Uislamu. Si jingine ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kumwabudu Allah pasi na kumjua, na huwezi kumwabudu Allah pasi na kufahamu ukubwa wa Allah, ukajua huyu Allah ana ukubwa gani, ukajua huyu Allah ana uzito gani ndani ya maisha yako. Ukiweza kufanikiwa kuyajua hayo, ndiko utakapoweza kusimama katika msimamo wa dini ambao utakupelekea ukafikia pahala ambapo panakustahiki kama Muislamu. Ndugu Waislamu, Kumjua Allah ni suala jepesi sana, ni moyo tu kuukubalisha na kuufanya kwamba ujue umeumbwa, na baada ya kuumbwa wewe umeumbwa kwa lengo gani. Chukua mfano wa maisha yetu tunayoishi Waislamu. Umeishi, umesoma, baada ya kusoma umetafuta kazi, baada ya kupata kazi unapokea mshahara, baada ya mshahara unapanga matumizi. Ndani ya matumizi hayo ndipo unapoanza kuzingatia nini nikifanye ambacho kitanipeleka mbele, kipi nikifanye nisikifanye kitanirejesha nyuma. Na ni mfumo ambao tumeutengeza, si kwamba tumeutengeza kwa kwamba tunajua sana, ila ndio structure ya maisha ya mwanadamu. Unatakiwa binadamu kama binadamu ufike sehemu uwe unajiuliza, ninafanya hichi kwa malengo gani? Ninafanya hichi kwa matlaba gani? Ninafanya hichi nifikie wapi? Target ndiyo muundo maalum wa Waislamu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaanza kuitangaza dini ya Kiislamu kwa muda usiopungua miaka 13, alikuwa akiwapa watu ilmu tauhid, watu wafahamu nani Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu walipofikia wakati kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wakajua umuhimu wa kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakajua umuhimu wa kuwepo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakajua umuhimu wa kuwepo kwa dini ya Kiislamu. Walitamani mpaka kupigana vita. Kwa nini tudhalilike? Kwa nini tunyanyaswe? Kwa nini tuwe katika hali kama hii ilhali sisi tunasimamia jambo la haki? Tupo tayari kufa kwa ajili ya Allah. Na kwa sababu Allah ameahidi wale watakaokufa kwa ajili ya jihad hawajafa, wapo hai, lakini kwa macho yetu sisi tunaona wamekufa. Hawa mpaka wamefikia daraja hii walimfahamu nani Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kisa kimoja nataka nikitoe kwa mazingatio yetu sote Waislamu. Mimi ninayezungumza hili linanihusu, wewe ambaye unanitizama na kunisikiliza pia linakuhusu. Maisha ambayo tunaishi Waislamu ni mfumo ambao, kama kisa kilichowahi kutokea wakati mmoja, kuna nchi moja ilikuwa inawatawadha watu kuwapa madaraka, lakini madaraka yale wanawaambia tu kwamba bwana, tunakupa madaraka kwa muda wa miaka 10, utakaa hapa wewe kama ni mfalme wetu au kiongozi wetu, ambaye utakaloliamrisha tutalifanya na utakalolikataza tutaacha, lakini ufahamu umri wako huu ukifikia mwisho, yani ukitimia ile miaka ambayo umekabidhiwa nafasi ile, ikiisha tu wewe maisha yako yataishia pale. Palikuwa katika kile kijiji pana msitu mkubwa sana, na ule msitu una kila aina ya mnyama mkali, sio mnyama tu, mwenye sifa ya ukali, mwenye kuuma anauma, mwenye kutafuna anatafuna, mwenye kukupasuma na kupasuma kweli kweli. Wakiwa wanaamini wakikupeleka pale, kwa kuwa walisha kutumikia, nao utaenda kutumikia lile ambalo umelifanya. Basi unakaa katika utawala ule mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, na kila unapokaribia kuisha muda, wale washauri wako wa chini wanakwambia, mheshimiwa, muda unakwisha, tarehe zako zinakaribia. Unacheka, hakuna tatizo. Ikifika wakati unaenda kuwekwa katika kile sehemu na kupoteza maisha. Walipita zaidi ya wafalme wawili. Mmoja yeye alipofika pale akapewa ile nafasi, basi cha kwanza aliuliza, nitakachoamuru mimi mmesema mtakifanya? Wakaambiwa ndio. Na nitakachokataza mtakiacha? Wakasema ndio. Akaambia basi cha kwanza katika utawala wangu, huu msitu nataka utengezewe uwe ni bustani, pafyekwe, patengezwe, pajengwe nyumba za kifahari, paekwe kila mti wenye sifa, yenye bustani, yenye matunda, yenye kivuli, iwepo katika msitu huo. Kwa kuwa ni mwaka wa kwanza ameingia na gia hiyo, na watu wakabidi watumikie hilo. Walipolimaliza kulitumikia, yule bwana ulipofika umri wake ulipofisha pale, ikabidi anatakiwa kuhama, Alipokwenda kuhamia na alipoondoka pakawa hapana tofauti, kwa sababu alipatengeza, kwa sababu alishajua mwisho wa maisha yangu nitaishia pale. Kisa hichi, ndugu Waislamu na ndugu watazamaji, kinatujengea nini katika mazingira yetu? Kwamba haya maisha tunayoishi ndiyo cheo ambacho tumeshapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini useme huna cheo wakati wewe Allah ameshasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile ambacho amekichunga. Wewe hata ukiwa huna watoto, huna mke, tumbo lako latosha kuulizwa juu ya vipi uliweza kutafuta riski na ukaila ikawa ya halali au ya haramu. Sasa utakapoweza kuudhibiti ule uhai wako katika kumfahamu Allah na kufanya anayoyapenda Allah, ndipo utakapoweza kufikia wakati ukafika wakati wa kukuhitaji wewe, ukaingia katika mnada wa wale ambao kwamba wanaambiwa ya ayyatuha nafsul mutmain irji'i ila rabbiki raziyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannat. Huku duniani ulijitengeza, huku duniani hukujibeza, huku duniani hukujisahau ukahisi wewe umefika. Wewe wajua ni mtu wa kupita tu, na maisha ni kama kupiga hodi mlango wa mbele ukatokea mlango wa nyuma. Maisha ya mwanadamu si chochote si lolote, kwa sababu wewe baada ya kuzaliwa kwako wapigiwa adhana na ikama, kisha wajasaliwa sala ambayo haina adhana wala ikama, tayari ilishapita. Sasa chukua ile adhana ulioadhiniwa na ile ikama uliokimiwa, ni muda gani unachukua sala? Ni muda mchache, ndio uhai wa mwanadamu. Hatuna uhai wa hivyo. Na kama tulistahiki kuishi maisha marefu, basi kwanza angestahiki Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kuwa tumeambiwa kullu nafsin zaikatul maut, lazima tupate ule uchungu wa mauti, lazima tufe ili tukaonane na Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukalipwe na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile ambacho kwamba tumekifanya. Ndugu Waislamu, tunapokwenda ni pazito sana na ni karibu sana, sio mbali kama tunavyojidanganya. Tunafanya maasi tukijitahidi kusema kwamba ipo siku nitarudia. Je, una uhakika wa kufika kesho? Sawa, tumeambiwa tubu ila Allahi taubatan nasuha, lakini kurudi huko kwa Allah, wewe wajipa uhakika wa kufika miaka 60, 70? Hujiulizi kwa nini kuna wengine mimba zao zaharibika ndani ya siku 5, mimba zao zaharibika ndani ya miezi 5, mimba zao zaharibika ndani ya miezi 9. Wengine wazaa mtoto hafiki kuishi, wengine wazaa mtoto baada ya kuzaliwa tunakufa, wengine wazaa mtoto amjengea matumaini afa, wengine wazaa wasomeshe mtoto mpaka afika college anafanya graduation, siku ya kugraduate ili akaajiriwe, Allah amhitaji. Wewe hujiulizi kwamba juu ya neema hiyo aliyokupa Allah mpaka leo upo hai, umetafakari siku gani utarudi kwa Allah? Umetafakari siku gani watakiwa ujenge khushui juu ya Allah? Allah subhanahu wa ta'ala yupo, ndugu yangu Muislamu, yupo ndugu yangu mpenzi mtazamaji, hayyun daim, yupo na anakutizama kwa kadri unavyopewa. Vipi? Imma shakira wa imma kafura. Utachagua kimoja ambacho kinakustahili kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, ama umshukuru ama umkufuru. Lakini leo jamii za Kiislamu zimekuwa ndio jamii zenye kupigwa mfano wa vituko katika dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunaweza kutizama kipengele baada ya kipengele ndani ya maisha ambayo tunaishi. Vipi wanadamu tumemsahau Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi wanadamu tumemweka Allah nyuma na tumeweka vitu vingine mbele? Yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyahalalisha mengi twayapinga, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha ndiyo mengi yayo tuyafanyayo. Hemu tuulizane, katika hizi ndoa zetu tunazofanya sasa hivi, ndivyo ambavyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyotufunza? Ndivyo ambavyo Allah Alivyomtraining mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati huku tayari tuna, unajua Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda, ametuwekea mtihani wa copy and paste, yani unatizama na unapata jawabu. Yeye mwenyewe amesema hakuwa huyu Muhammad ila ni kigezo chema kwenu. Sisi tumeletewa kigezo, mtume kaozesha. Je, ndoa aliyoifunga mtume kwa mwanawe, ndoa aliyofunga mtume mwenyewe kuoa wake zake, na ndoa tunazozifanya leo ni sawa? Leo tunaambiwa ndoa ni nusu ya dini, lakini elewa hiyo nusu ya dini, ndugu yangu Muislamu, si kama unavyoifikiria na kuifurahia. Ni moto. Kumchukua kiumbe anayeitwa mwanadamu ukaweza kumdhibiti na akakubaliana kuwa kama ambavyo anataka Allah subhanahu wa ta'ala, ni shughuli nyingine, kwa sababu binadamu huyu ndiye aliyetengezewa bunduki, binadamu huyu ndiye aliyetengezewa pingu, binadamu huyu ndiye aliyetengezewa maji ya washawasha, binadamu huyu kuna fosi ya majeshi, binadamu huyu kuna magereza, binadamu huyu kuna bakora, binadamu huyu kuna kususiwa, binadamu huyu kuna kutengwa, binadamu huyu kuna maradhi, na haya yote yanamkabili kiumbe mmoja huyu, na anafika wakati haoni chochote mbele ya lile ambalo anahisi yeye kwake itakuwa sahihi. Katika ndoa zetu pia hatumjui nani Allah subhanahu wa ta'ala. Nathubutu kusema hivyo, na nikisema hivi kuna watu wanaweza kuleta istighfari na kuna watu wanaweza akasema subhanallah, lakini utakachokileta bado utakuwa hujamkosea Allah. Lakini rudi tutizame research ya ufupi ndani ya maisha ya ndoa za Waislamu na ndani ya maisha ya makafiri, yepi yana utofauti? Leo kama ukialikwa harusi, lazima kuwe na kijora, kijora ambacho kuna mifumo ambayo ipo katika jamii, chaweza nunuliwa 3,000, ukaambiwa ili upate kadi utoe 30,000. Kwa hiyo tatu anabakisha 27. Unachangia harusi ukitaka usitake, na sio unachangia harusi, unachangia moto, kwa sababu baada ya hapo kijora hicho utakwenda kucheza rusha roho. Hebu nikuulizeni Waislamu, mtume gani ambaye kwamba amehalalisha rusha roho? Mtume gani amehalalisha taarabu rasmi? Mtume gani ametufunza sherehe za harusi kufanywa na mavazi ya nusu uchi? Hebu mtafuteni huyo mtume ambaye amekufunzeni hayo mnayoyafanya. Msimzulie Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Haya hajatufunza, haya hajatuamuru. Na kwa nini tufikie hadi kufikia kuyafanya yale ambayo kwamba hayana kheri katika Uislamu? Ukitaka kumjua mtu gani anakupenda ndani ya maisha yako, ni yule anayekutoa katika njia ya kushoto akakupeleka njia ya kulia, anakutoa katika maangamizo ya moto anakupeleka katika pepo. Leo unaweza ukajadili harusi, basi mkeo ndo atakuwa wa kwanza kukwambia lazima nipate holi fulani, lazima nimpate mwimbaji fulani, lazima nipate kikundi fulani, lazima nipate. Haja wapi kufikia pahala akakwambia lazima nimpate shekhe fulani aje anifanyie tahtimu, hajakwambia aje shekhe fulani aje anisomee suratu fulani, hajakwambia aje shekhe fulani aje atoe mawaidha kumfunza mwanangu anaenda kuingia katika maisha ya ndoa, maisha ambayo anaingia kwa sunna, lakini akisha kuingia kuna ulazima wa faradhi ndani yake. Hatufikii huko. Leo hii ukitaka ugomvi na Waislamu, ukitaka ugomvi na Waislamu, ukitaka ugomvi na Waislamu, narudia zaidi ya mara tatu kauli hii, umesimama katika Uislamu, umesimama katika dini, umwamrishe mkeo katika dini, umeununua ugomvi wa kusudi. Tena utafika sehemu utaikuwa mpaka vikao, utaambiwa wewe kisirani, husemezeki, adui wa watu, kwa sababu hupo tayari kufatana na jamii. Eti uifate jamii na uiridhishe jamii, lakini umkere Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umkere Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunao watu hao ndani ya familia zetu.
Ambazo zimetuzunguka leo waona bora society kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani yupo tayari kufanya jambo ambalo ana uhakika hili likifanywa na mkera Allah, ana uhakika hili likifanya na mkera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana uhakika hili nikifanya simu katika mila tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sijafata sunna wala hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila jamii itaniona vipi? Jamii itanichukuliaje? Jamii itaniweka wapi endapo nitakuwa sijafanya hili, sijafanya hili, sijafanya hili, sijafanya hili? Yani bila ya kufanya yale ambayo kwamba yatakutia ndani ya moto, vipi jamii itakuchukua wewe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huko ndiko Waislamu leo tulipojitanda ujinga huo. Tuna haya ambayo tunayatizama kwa sasa hivi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kweli ametuambia tusherekee harusi zetu kwa kupiga dufu, lakini si huu mdindiko unaopigwa sasa hivi. Waislamu tunadhalilishana, Waislamu tunatukanana, Waislamu tunafikia sehemu tunashindwa kufahamu kipi tunatakiwa tukifanye, na kwa sababu ya kwamba hatujamweka Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele. Kwa sababu ukimweka Allah mbele, yawezekanaje wewe eti unapiga maulidi halafu unaimba nyimbo ya Diamond ndani ya maulidi? Yawezekanaje wewe wasoma maulidi wasema kwamba wapiga dufu kwa ajili ya harusi, lakini ndani ya dufu hilo baada ya kumsifu Mtume wewe wapiga nyimbo ya Sadiki? Tumekaa tunazusha kila uzushi ili mradi tuingie katika mashimo ya moto kwa asilimia nyingi kuliko kwenda katika pepo. Mitihani hii ndio tumeivaa leo hii. Ukenda ukitizama hizo shughuli mpaka watu wamefanya, wameanza na dufu, dufu wamekuja kinanda, kinanda, mitihani tu, yani ni mitihani tu katika maisha yetu. Na tunafanya mitihani hiyo, cha kushangaza na kusikitisha ni Waislamu ambao kwamba tunajua kwamba yupo Allah, ambao kwamba tunajua ipo siku tutakufa, tutaulizwa juu ya mitihani yetu tunaifanya hii. Tutamjibu nini ndugu Waislamu Allah? Tutaenda kumkabili vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ole wako ulianzisha chuo ambacho kwamba kinafanya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Na tukitizama vyuo vingi sasa hivi vimejaa vijana wanapiga hizo rusha roho, manake mimi sisemi dufu, ni rusha roho moja kwa moja. Wanapiga madisko moja kwa moja, wanafanya mambo ambayo kwamba hata Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Nifika wakati lazima Waislamu tuambiane ukweli, turudini. Hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakikubali chochote kitakachokwenda kwake yeye ila kiwe kizuri. Inna Allaha jamil wala yaqbalu illa tayyib. Allah mzuri na hapokee chochote utakachokipeleka katika hazina ya kwamba unampelekea Allah ila kiwe kizuri. Sasa kwa nini Waislamu leo tumevaa mavazi ya kujiita Waislamu, lakini tunachokifanya ndani ya maisha yetu ni kinyume na Uislamu? Kwa sababu bado hatujataka kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliopita wakamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio wala anapoambiwa ittaqillaha haithuma kunt wala tamutunna illa wa antum muslimun, muogope, mche Mola wako popote pale ulipo, usijione eti umejificha ukaona wewe upo sehemu ya faraha Mola hakuoni. Si kweli, popote ulipo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuona. Na wala usije ukafa wewe katika hali ya kwamba bado hujawa mwenye kujisalimisha ukawa Muislamu. Innal islama ihwa, Waislamu sisi sote ndugu, tushikamane, tuvutane, tukamatane katika kumjua Allah na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio tukaambiwa wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane katika kamba moja ya Mwenyezi Mungu pasi na mafarikiano. Leo ukitaka kufarikiana katika ndoa yako, mpeleke mkeo katika masuala ya dini. Leo ukitaka kufarikiana na familia ya mkeo au yako wewe, wapeleke katika dini. Leo ukitaka kufarikiana na jamii, wapeleke katika dini. Lakini ukitaka upendwe, upendeze, uwe mtu, uonekane unaweka, basi wewe ingia katika jamii, ifate jamii inavyotaka, achana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndio maisha ambayo tumeyakubali na tumefikia sehemu Waislamu tunafika kufuru mpaka zinapita kiwango. Leo kuna watu wana imani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna kijana mmoja siku hiyo alikaa akasema maneno, asema mimi bora ningezaliwa mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa binadamu Afrika. Kwa maana eti angekuwa mbwa Ulaya angekuwa na thamani kuliko kuwa binadamu Afrika, kwa sababu Mwenyezi Mungu wa Afrika, maana labda kuna miungu miwili au mitatu kwa imani yake au minne mpaka 10, kwamba Mungu aliyekuwepo huku kwetu Afrika hawezi kumfanya akawa tajiri. Mungu aliyekuwepo Afrika hawezi kumfanya akawa yeye mtu katika watu, lakini akiwepo Ulaya huko atakuwa tajiri, atakuwa mtu mbele za watu, ataweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo kwamba hapa kwetu Afrika vilimshinda. Huo ni upumbavu ambao tumeuvaa ndani ya vichwa vyetu Waislamu. Lakini elewa kitu kimoja, kadari ni kadari ya Allah. Allah akikuandikia uwe na nyumba moja, hata ukaekwe wapi hutokuwa na 10. Allah akikuandikia uwe na kibanda, hata uende wapi hutomiliki nyumba. Allah akikuandikia uwe wa kupanga, hata uende wapi wewe hutomiliki nyumba. Allah akikuandikia wewe usujudiwe na kila mtu, kila jambo unalolifanya ukishika jiwe le dhahabu, hata uwekwe wapi bado itabakia jiwe kwako ni thamani ya dhahabu. Wala usijidanganye Muislamu, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukaona kwamba Allah hesabu yake itabadilika. Allah hesabu yake haibadiliki kuntu, popote alipokuweka ndipo ulipo tu. Na wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaeka Afrika akawaondoa kuwapeleka kwengine, si kwamba alikosea hesabu, ni sehemu ya makadirio yake kwamba hawa tayari maisha yao hapa yameisha, wacha wakaishi kwengine, kwa sababu hii dunia yote ipo chini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wote hawa tunaoishi tupo chini ya monita yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tusifike kuvaa ujinga mpaka tukafika sehemu kumsahau Allah na kuona Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuweka sehemu fulani huwezi kupata kitu fulani, na akikuweka sehemu fulani unaweza kupata kitu fulani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni mitihani ambayo imetukabili ndugu Waislamu, mitihani ambayo hatujui vipi tutafika siku tutaiondoa katika mikono yetu, mitihani ambayo hatujui vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku atakayotuchukua katika himaya ya dunia na kutupeleka katika himaya yake ya akhira, tukifika kule tutakuwa katika hali gani na tutaweza kumjibu vipi juu ya yale ambayo tumeyachuma kwa mikono yetu. Na suala lipo, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, tutakuja kuwauliza juu ya neema tulizokupeni, mmezitumiaje hizo neema? Tulikupeni uhai, mmeutumiaje? Tukakujalia kwa mwanamme, uliutumiaje? Tukakupa nafasi ukawa mume, tumetumiaje? Tukakupa watoto, tukakupa wajukuu, ukiwa umefikia hapo, hujafikia hapo, umepata mtoto tu, haya, hujapata mtoto, haya. Lakini kwa kuwa amekupa nafasi ya uhai, huo uhai uliutumia vipi? Uliusimamia vipi? Ile neema aliyokupa Allah katika uhai wako umeihendeli vipi kwa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutengeza mazingira juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawajenga wanyao wakawa na hofu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtoto tajiri ndio mtoto mzuri. Leo mtoto mwenye kipato ndio mtoto mzuri. Leo mtoto mwenye uono wakubwa, yani anakaa na watu wakubwa wa kifahari wa kidunia, ndio mtoto mzuri. Yule aliyekamata dini akawa ameshikamana na Allah ndiyo mtoto ambaye anaweza kuonekana ndio aljunun funun, kila wazimu na hali yake. Basi yule ndio huitwa mwenda wazimu tu, hana akili, kakamata dini baada ya kufanya hili, upumbavu gani? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na haya yote tumeyavaa Waislamu, na tumeyavaa haya kwa sababu moja tu, kwamba bado hatukutaka kumjua nani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudini ndugu Waislamu, tujue kwamba huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye yuko peke yake, hana mwenzake. Ndiye ambaye amejisifia mwenyewe kwa kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema kul huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Allahu samad, ndiye akusudiwaye na haja na viumbe vyake. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na hakuna kinachoweza kufanana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya utukufu wake. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wakati mmoja katika maisha yake alikuwa anataka kupata tulizo la nafsi.
Kwa sababu nafsi yake ina wakati mgumu sana kutizama juu ya siratu na mizani. Akamwomba Mwenyezi Mungu amthibitishie kumwonyesha hii mizani ipoje na hiyo sirata ipoje ambayo watu wanatakiwa kuja kuipita yaumul qiyama. Mizani alivyoonyeshwa, upande mmoja tu unaingia dunia na vilivyomo. Kisha siratu alivyoonyeshwa ilikuwa nyembamba mfano wa unywele au upanga wenye makali ya kutosheleza. Nabii Musa akaambia wapo atakaojaza, kwa sababu mwenye kuitamka kalma ya la ilaha illa Allah basi yatosha. Kalma ile ikikaa upande mmoja wa mizani ikachukuliwa dunia na vilivyomo vikaingizwa upande wa pili, bado havitoweza kuinyanyua la ilaha illa Allah. Sisi tuichezea kalma ya la ilaha illa Allah kwa kuwa hatujajua uzito wa kalma ya la ilaha illa Allah. Leo tutafika sehemu tutafanya masihara sa Yasini kinga na mbio nazo. Kwa nini tufanye zaha mpaka katika dini, ndugu Waislamu? Yasini hii ndio ilomtoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaondoka katika mji wa Maka kuelekea mji wa Madina. Wewe wasema lazima uwe na mbio, kwa kuwa hatuna ile nini khushui, hatuna ile imani ya kweli katika vifua vyetu kwamba kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anakiweza. Na Allah hajaribiwi, Allah aweza lolote alitakalo. Nani? Kwa sababu moja tu, yeye hatumii nguvu ya ziada ya kufanya chochote, ila yeye husema tu kun fayakun, hebu kuwa kitu fulani kikawa. Ikiwa hivyo ndivyo Allah anavyofanya, ikiwa hivyo ndivyo Allah alivyotuweza kutukadiria, ndugu Waislamu, kwa nini tusijirejeshe kwa Allah? Kwa nini tusijidhalilishe kwa Allah? Kwa nini tusijikubalishe kwamba Allah ndiyo kila kitu katika maisha yetu? Na kama tutafanya hivyo, tutaamini kwamba Allah ndio kila kitu katika maisha yetu, wallahi summa wallahi hatutofeli katika maisha yetu. Lakini usiseme Allah hapa, useme Allah ndani ya kifua chako, ndani ya moyo wako, na useme Allah kwamba kila kitu kwa kufanya vitendo ambavyo anaviridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ufanye vitendo ambavyo Allah anavichukia alafu useme mimi namtegemea Allah. Wategemea kipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hebu chukua mfano wa wewe mzazi uliyezaa mtoto mtukutu, hasikii la muazini wala mteka maji msikitini, halafu mtoto huyo ajaseme mimi bwana kwa baba sina kosa, mimi kwa baba ninachotaka napata. Kweli mtoto huyo utampenda na kumpa chochote anachotaka? Au ndio utakayesema ya Rabbi, umenipa mtoto, umenipa kokoto, ya Rabbi, hapa ulinitolea maradhi tu tumboni, lakini sikuona faida ya kuwa na mtoto. Ni lazima ndugu Waislamu turudini kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ukubwa wake hatuwezi kuuelezea. Allah subhanahu wa ta'ala utukufu wake hatuwezi kuuelezea. Kadri tutakavyoendelea kuuelezea hatutoweza kufika hata sehemu ya robo ya thamani ya kile ambacho tunakielezea juu ya ile hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ndiye ambaye kwamba humpa amtakaye, tena kinyume na mafikirio unayoweza kuyafikiria wewe ndani ya kichwa chako. Wangapi wamelala maskini wameamka matajiri? Wangapi walilala matajiri wameamka maskini? Wangapi walilala si viongozi wameamka kwa viongozi? Wangapi wamelala wapo hai wameamka maiti? Wangapi wamelala wazima wameamka hawapo tena katika uzima, wamekuwa wagonjwa wanapumilia mirija? Wangapi leo walikuwa wanatamani kufanya baadhi ya mambo ndani ya maisha yao na hawakuweza kufika popote katika maisha yao? Wangapi? Wengi sana ndugu Muislamu, wengi sana ndugu yangu mtazamaji. Lakini haya yote tukiyatizama katika mustakbali mzima maisha yetu, bado hatujataka kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Bado hatukutaka kurudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tumrejeeni kwa haki lillah. Allah subhanahu wa ta'ala tumrejeeni kimavazi, kivitendo, kila kitu ndani ya maisha yetu, ndio tutafikia lengo. Kwa sababu utakapomjua Allah utaanza kumhofia peke yako ndani ya nafsi yako. Utakapomjua Allah utaanza kujichunga wewe mwenyewe kabla ya kumchunga mwingine ambaye anakuzingatia wewe. Lakini leo sisi Waislamu ndio tunaokaa vikao, ndio tunaokaa tukapanga yale ambayo kwamba hayaleti tija ndani ya Uislamu. Nikupeni kisa kimoja kiliwahi kutokea katika miaka. Wenzetu wa duniani wanajua Uislamu ni dini ambayo haifai.
Ni dini ambayo ina wauaji, wachinjaji, wafanyaji hasama, wana kila sifa mbaya Waislamu. Kwa hiyo akatolewa mpelelezi mmoja kwenda kuifanyia kazi Uislamu ili arudishe ripoti, lakini pia pana mtandao ulikuwa umeshapangwa kuanza kuwaumiza Waislamu mmoja baada ya mwingine. Na huyu bwana aliyepelekwa pale alikwenda na joto, kwa sababu yeye alikuwa hataki hata kuusikia Uislamu, hataki hata kuuona Uislamu, hataki hata kuufahamu nini maana Uislamu. Alipopelekwa pale akasema, mara hii nimepelekwa sehemu nzuri, na wacha nikajizoeshe na wao wanizoee. Ikifika wakati wa kuripua mende, nitakayeripua msikiti huu wa mwanzo nitakuwa mimi, nitakubali kufa mimi, lakini asitoke hata mmoja, nitafunga milango wote wafe. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala alichompa yule kijana. Alipofika pale akaingia ndani ya msikiti, aliyoyakuta pale akawa kila akitizama na kila anavyofikiria, yale niliyokuwa nayo nje sio ninayoyakuta ndani ya huu msikiti. Hiyo ni misikiti ilikuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni misikiti ambayo ilikuwa inafanywa kwa mazingatio ya kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Taalimu inapita, darsa zinapita, qiraatul Qur'ani inapita, swala zinapita, ukumbusho unapita. Yule bwana alikaa pale kwa kipindi ambacho kwamba cha miezi mitatu tu, na alitakiwa akae kwa muda wa mwaka mmoja apeleke ripoti ambayo kwamba itawafanya vipi waweze kuupiga Uislamu. Miezi mitatu ilimtosha kumbadilisha, miezi mitatu ilimfanya aslimu, miezi mitatu ilimfanya kuwa yeye akamjua Allah kuliko waliomo ndani ya ule msikiti, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo msarifu alqulub, anaweza kuzisarifu nafsi zetu kadri anavyotaka. Yule alikwenda kule kwa mengine, lakini alichokalia pale kukisoma akakisikiliza kilimbadilisha na kujua nini Uislamu, Waislamu hapo vipi. Lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, misikiti ambayo tunayo sasa, misikiti tulio nayo sasa ni mitihani. Wezi ndio wanaokamata misikiti, wachawi ndio wanaokamata misikiti. Yani kila mtu ambaye kwamba hafai katika jamii ndiye aliyekamata hazina ya msikiti. Ipo misikiti inajulikana kwa majina, ina watu visirani mpaka wamepita kiwango. Watu wafika sehemu wachukua pesa za msikiti wanazitumia, wanajikopesha pasi na kurejesha. Na ukiwafikisha ukaambia kwa nini mnafanya haya, wanasema bwana, nyie si mmetoa kwa ajili ya Mungu, nyie toeni kwa ajili ya Mungu, haya mengine mtuachie sisi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na haya wanafanya ni Waislamu, tena watu wazima wenye umri wa kutuzaa sisi, kutujukuu sisi. Inafika wakati kuna misikiti imefanya ubatilifu wa pesa ndani ya pesa za Waislamu, mpaka inafika kamati zinakaa zinasema tumeambiwa tuwastiri hawa wazee kwa sababu waliofanya ndo makubwa, sisi tutawapa stara, lakini twendeni mbele kidogo. Jamani, mtu unamstiri katika ile ambalo kwamba baya. Hata kama unatakiwa kumstiri, mfunze kwanza, muelimishe kwanza. Msikiti ilikuwa ni Baitul Mal wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa kukitakiwa zaka inapatikana msikitini, sadaka zinapatikana msikitini, maendeleo yote yanatokana na misikiti. Leo ukitaka kufanya jambo ndani ya msikiti lenye kheri, watu wa msikiti ndio wanaweza kukupinga. Wao maamuma wamekuwa kama mandondocha, yamekaa tu, saa nyingine wanajua hawa wanaotuongoza wanatuongoza sivyo, hawa wanaofanya wanafanya sivyo, lakini mtu ananyamaza, anatizama. Kwa sababu gani? Anaogopa mtu mpaka anafika sehemu anajua nikisema wale wazee bwana wachawi watantoa roho. Mchawi gani anaweza kukuua bila idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini kwa kuwa umeshajenga hofu na mchawi mpaka umeogopa kushindwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Waislamu tunawaogopa wachawi washirikina kuliko kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio tulivyo Waislamu, tuambiane ukweli kwamba huo ndio uhalisia ambao tupo nao. Huo ndio uhalalisho ambao tumeubeba Waislamu, kwamba tupo tayari kuyafanya yale ambayo jamii itatuona vizuri kuliko yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuona vizuri. Kuna wakati mmoja, kuna kijana mmoja aliweza kuishi Uingereza, ni mtoto mdogo tu wa Kiislamu. Katika maisha yake alioishi, akapata mtu kule Uingereza akataka kumuoa. Yule kijana Ilifika wakati akaambia, mimi huwezi kunioa kutokana na hali moja tu, wewe sio Muislamu, mimi Muislamu, ili unioe lazima uslimu. Yule bwana akaambia, mimi sina tatizo, kwa kuwa nimekutaka kwa haki na nimekutaka kwa moyo msafi, sitoweza kusilimu bila kujua Uislamu, wacha nikausome Uislamu. Yule mzungu aliacha yake akaingia kwenda kuusoma Uislamu. Lakini baada ya kuusoma Uislamu alirudi kwa yule mtoto aliyekuwa akijiita Muislamu, akaambia, mimi nimekubali kukuoa, nimekubali kuwa Muislamu, lakini tukasilimu, mimi na wewe sote tuna matatizo katika Uislamu. Mimi sijaufuata Uislamu, hata wewe unajiita Muislamu hujaufuata Uislamu. Lazima tukasilimu tuwe kama Waislamu. Uislamu si hivi tunavyotafsiri leo. Tumeambiwa alislamu nadhifu fatanadhaf, Uislamu ulipofika ni msafi, hauna dosari. Basi wewe unataka kuingia humu ndani ya Waislamu, jisafishe, hebu jiondoshee hayo mashaka ambayo kwamba unayajua. Haya Allah subhanahu wa ta'ala hayarizii, haya Allah subhanahu wa ta'ala hajatuamrisha, haya Allah subhanahu wa ta'ala hajatoa agizo, haya Allah subhanahu wa ta'ala hatoyapendelea, haya subhanahu wa ta'ala hayahitaji katika maisha yetu. Tuachane nayo ndugu Waislamu, turudini kwa yale ambayo Allah anayarizia, turudini kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akija akituhitaji sisi atufurahie kutuhitaji kwetu, na sisi tufurahie kuhitajika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo tutaweza kufikia kwenye malengo. Lakini tusije kuwa kama yule ambaye alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, yawezekana mimi nikafanya baya moja halafu nikalipia kwa mema 10. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule kijana, una maana gani kuniuliza swala hilo na unamaanisha nini kwa kusema hivyo? Akamaanisha kwamba kama nitaiba nitapata dhambi moja, lakini kile nilichokiiba nikikitoa si nitapata wema wa 10. Kwa hiyo itakuwa nimepata dhambi moja halafu nitatoa nitapata wema 10, yaani dhambi yangu moja kwa wema 10. Ndipo Allah akamwambia, Mtume akamjibu, inna Allaha jamil wala yaqbalu illa tayyib, Mwenyezi Mungu mzuri hakubali ila kilichokuwa kizuri. Wewe ndafanya uovu ili ukautengeze uwe wema, hicho chema hakipo. Leo wangapi Waislamu twafanya maovu kujifichia kwenye wema? Leo wangapi Waislamu twayasahau yale yenye kheri tukayafanya yenye shari? Na ndiko ambapo tumejitanda ndugu Waislamu. Hijabu leo kwa Waislamu ni kitu cha maajabu. Stara kwa watoto wa kike ni hajabu. Leo wanawake hawajui hata mavazi waliohalalishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyavaa. Halafu wana baba zao, wana mama zao, wana makaka zao, wana mashemeji zao, wana wakadha wakadha wakadha, na wote ni Waislamu, na wanaweza kuwakuta watoto wao wanavaa kinyume na Uislamu, wanaweza kuwakuta mashemeji zao wanavaa kinyume na Uislamu, wanaweza kuwakuta wake zao wanavaa kinyume na Uislamu. Halafu akabakia, mimi namfahamisha lakini ndo hataki kunifahamu, kwa hiyo mimi namtizama tu. Kuna shekhe Zanzibar hii, simtaji kwa jina, alihasimiana na mwanawe kwa sababu ya kosa moja tu. Mtoto kamlea katika maadili ya Uislamu, lakini akaja akaajiriwa sehemu ambayo kwamba akawa analazimika kwenda kufanya kazi ilhali kichwa chake kipo wazi. Shekhe akaenda akaambiwa katika taarifa, bwana wewe shekhe wetu, wewe ndiye unayetufunza maadili mema, yawezekanaje mwanao akafanya moja mbili tatu? Shekhe alinyanyua mguu mosi mguu pili mpaka kwenda kumshuhudia mwanawe, na akamkuta kichwa kipo wazi. Pale pale alimwambia, hapo ulipofika mimi si baba yako, haya sio malezi niliyokulea wewe. Kwa nini ufike sehemu kumkera Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe kwa nini uwe mwenye kuzini kila siku? Nimekufunza kuzini mie wewe? Mtoto alienda akaomba radhi mpaka alichoka, lakini wakaenda watu wazima wakamwombea radhi, akaambia mimi yule sio kama sipo radhi na yeye, ila kwa alichofikia mimi sipo radhi kweli. Kwa nini amkere Allah? Yeye kwa sababu ya kazi tu afanye maasi, yeye kwa sababu ya kazi tu amkere Mwenyezi Mungu, yeye kwa sababu ya kazi tu amwone Allah si chochote. Sikumfunza, sikumjuza, sikumwelimisha katika ambayo kwamba yanamchukiza Allah. Nimempa yote, hazina zote anazijua, kila kitu nimemsomesha. Leo nitamkera Allah? Kwa nini amkere Allah?
Ikiwa amethubutu kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala, mie nani kwake? Hata niwe baba nina kipi kwake? Kwa sababu mimi ni makhluku tu, mimi ni kiumbe tu, si lolote si chochote, sizidishi katika hazina ya Allah wala sipunguzi katika hazina ya Allah. Nikiishi dunia haizidi kitu, nikifa dunia haipungui kitu. Yeye aenda mkera Allah kwa sababu ya kazi, mimi atanieka wapi kama hivyo? Tunao wazee kama hao wanaoweza kusimama katika msimamo wa kuwasimamisha watoto wao wasimkere Allah, wakiwa wana imani mtoto huyo anaweza kumkera Allah na yeye anaweza kumkera. Ni wachache. Leo watoto ndio waongozaji wetu wa maisha yetu. Leo watoto ndio kila kitu katika maisha yetu. Wapo Waislamu wanaofadhili mipira, wanaofadhili marusha roho, wanaofadhili mambo mengi ya kidunia ambayo hayana kheri katika maisha yao. Tena mtu anaweza kufika sehemu anajisifa za pesa ninayo na nitaitumia, lakini unaitumia pesa hiyo katika kusimamisha mpira, unaitumia pesa hiyo katika kusimamisha mambo ya tosha roho, unaisimamisha pesa hiyo katika masuala ya kumkere Allah, kutengeza klabu cha kuuza pombe, unaisimamisha pesa hiyo katika kuuza sigara, unaisimamisha pesa hiyo katika kufuata fundi ambaye anashona mavazi ambayo kwamba hayahalalishi katika Uislamu. Je, umesahau pesa hiyo ndio ambayo kwamba itakuja kukuulizisha siku ya Yaumul Qiyama, itakutia katika moto siku ya Yaumul Qiyama, itakuangamiza siku ya Yaumul Qiyama. Usihadaike ndugu yangu Muislamu na pumzi. Usihadaike ndugu yangu Muislamu na kipato ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, ukaona yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amesahau kuwapa wengine akakupa wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokupa elewa ni mtihani. Akikupa mali ni mtihani, akikunyima mali mtihani, akikupa mke mtihani. Tena waweza ukaomba mke akakupa mke mwenye sifa mzuri wa kila kitu, lakini elewa kwako bado utakuwa mtihani. Akikupa mtoto mtihani, akikunyima mtoto mtihani, akikuweka maskini mtihani, akikuweka fukara mtihani. Wewe mwanadamu, katika maisha haya tunayoishi sisi yamekuwa undersquared kwamba tumo ndani ya chumba cha mtihani. Hemu chukua ndugu yangu Muislamu uliyewahi kusoma kutoka darasa la kwanza ukafanya mtihani wa darasa la saba, siku ulioingia katika chumba cha mtihani ulikuwa katika hali gani? Ichukue hiyo picha unaoifanyia mtihani hapo, ichukue picha hiyo. Huo sio mtihani. Mtihani mkubwa ni ule ambao kwamba utasimamishwa siku ya Yaumul Haki, siku ya kihesabu, ukasimamishwa na Allah akakuuliza suala baada ya jawabu, na mdomo huu utakuja kujibu uongo mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atauzuia, kisha kiungo baada ya kiungo kitoe shuhuda kwa yale ambayo tumeyafanya. Mtihani mdogo huo ni mtihani mkubwa sana ndugu yangu Muislamu. Ni mtihani ambao kwamba utatufikisha pahala tuje tujute, tuseme ya laitani kuntu turaba, bora sisi tungegeuka tukawa mchanga tu. Ndugu yangu mwenzangu, na kuhusia na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili tumwabudu Allah lazima tumjue Allah, na ili tumwabudu Allah lazima tujenge hofu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hofu nzuri inakuja pale mwanadamu unapoweza kujifanyia research katika mazungumzo. Uzuri wa zungumzo lolote unalotaka kulizungumza katika umma au kumwambia mwezio, basi lichukue lile neno lirudishe kwako wewe kwanza. Je, litakaporudi kwangu litalichukua katika uzito gani? Na utakapolichukua kwenye ule uzito, ulitizame ni namna gani litakuathiri. Ikiwa athari yake ni ya kheri, lipeleke, kwa sababu hiyo itakuwa umeitangaza kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa athari yake ni ya shari, liache. Sio kwamba uliache kwa sababu ya hiyo shari tu, uliache kwa sababu ya kujenga katika Uislamu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukaa na maswahaba zake baada ya vita, akawauliza, mnashauri nini juu ya hawa mateka? Kila mmoja alitoa rai yake, na kila alitoa rai alitoa kwa mujibu wa vile ambavyo kwamba uoni wake umempa maelekeo. Lakini tumtizameni Saidna Umar, nini alisema katika hao? Alisema mtu amtafute yule anayemjua amkate kichwa, kwa sababu ndio moja ya dawa, kwa sababu wote ni makafiri hawa. Makafiri wote ni maadui ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna haja ya kumfunga adui yoyote. Lakini wapo waliotoa rai ikawa tofauti na Saidna Umar. Mtume akafata rai ile, Lakini inamaliza rai, basi hapo hapo inashuka wahi kwamba yalaiti kama msingekuwa wenye kushauriana, adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zingekuwa pamoja na nyie, zingekuadhibikieni. Kushauriana ni jambo zuri, lakini tushauriane kwenye khairati, ndugu Waislamu. Tushauriane kupeshana na mashaka ya moto. Leo tutizameni vipi Zanzibar ilivyokuwa na tulipokuwa sasa hivi. Zanzibar ilikuwa ni kitovu kinachosemwa asilimia 99.9 ni Waislamu. Ilikuwa Zanzibar hiyo iliyopita, kama utaandikiwa wewe mgonjwa, ukenda Zanzibar ukaona nywele ya mwanamke wa Kiislamu umepona, unakuja unakufa. Huwezi kuiona nywele ya mtoto wa Kiislamu, huwezi kuiona nywele ya mtoto aliyelelewa katika mishipa na mifunzo ya Kiislamu. Leo Waislamu ndio twatembea uchi. Leo Waislamu ndio twavaa uchi. Leo Waislamu ndio tunaofanya yale ambayo kwamba haya halali katika Uislamu. Kwa nini tufikie huko ndugu Waislamu? Kwa nini tufikie sehemu tuwe tunamkosea Allah tena kwa makusudi? Sio bahati mbaya, ni mpango binafsi wa kwamba wewe tayari umekubali kumkosea Allah. Je, adhabu ya Allah waiweza? Je, adhabu ya Allah utaimudu? Je, una suala gani la kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hayo unayoyafanya? Hebu chukua mfano ndugu yangu Muislamu, katika uhai wako, sehemu unaoishi kuna mtawala, mtawala ambaye kwamba kama si mfalme atakuwa ni rais, kisha kama si mfalme au rais atakuwa tuseme mwinyi. Mwinyi katala za kizamani ni wale waliokuwa wapo zaidi ya masheha, ni mamwinyi, watu wakuu wa vijiji. Ukawa umefanya manyago, yale manyago mpaka yakamfikia mwenyewe anayewaongozeni, akakuita mbele za watu akikuuliza, haya uliyoyafanya ulikusudia kupata tija gani? Hebu chukua jawabu gani unaweza kumjibu huyo? Ikiwa unahisi hutoweza kumjibu zaidi ya kuomba msamaha, utakuwa huna jawabu la kumjibu zaidi ya kutetemeka, hutokuwa na jawabu la kumjibu zaidi ya kupigwa na mfadhaa, yani kufadhaika kwamba hujui ujibu nini. Je, siku atakayokusimamisha hakimu wa mahakimu, mfalme wa wafalme, mjuzi wa wajuzi, akakuuliza kitu ambacho anakijua jibu lake, alafu anataka umjibu kutokana na nafsi yako, kwa sababu wewe alikupa amri kwamba nafsi yako itakuamrisha ama shakira ama kafura, ama mshukuru Allah ama mkufuru Allah, lakini ukakubali kumkufuru Allah katika uhai wako, ukakubali kuitumia nafsi yako katika kumwasi Allah, ukakubali kuyafanya yote yasiyoaridhia Allah kwa kuiridhisha nafsi yako, kisha unakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, atakajawabu juu ya hilo. Utamjibu nini ndugu yangu Muislamu? Utafanya nini ndugu yangu Muislamu? Mangapi tuyafanyayo katika maisha yetu leo hayaridhii Allah? Ibada tunazoziswali, sala zetu ni mtihani mtupu, kwa sababu sala inamkinga mja na maovu na machafu. Tunaswali lakini bado sisi ndio wezi, tunasali sisi ndio wazinifu, tunasali sisi washirikina, tunasali sisi wachawi, tunasali sisi wadhalimu, yani kila jambo baya tumelivaa sisi. Hiyo swala yetu inafika wapi ndugu yangu Muislamu? Hebu turudini, tufike sehemu tujue kwamba yupo Allah. Tufike sehemu tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatushuhudisha kututizama katika haya ambayo tunayafanya, na ipo siku tutaulizwa. Ndugu yangu Muislamu, leo unanisikiliza, mimi ni makhluku kama wewe. Yawezekana baadaye mimi nikawa sipo tena duniani, yawezekana hapa nilipo pengine nisifike hata mwisho, Allah akanihitaji. Si kwamba mimi ni mjuzi au nina ilmu juu yenu, mimi sijasoma kabisa, wala katika wenye ilmu mimi simo, wala katika waliokuwa wajuzi wa ufasaha wa kuzungumza mimi simo, lakini ninataka nifikishe tu, ilhali kwamba Mtume ametuhusia tufikishe japo aya moja. Hiyo hiyo aya moja niwe nimeifikisha, ikifika siku na mimi niweze kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah unashuhudia, ya Allah nakushuhudisha kwamba ilifika siku niliwaambia wenzangu, ilifika siku niliwaamrisha wenzangu, ilifika siku niliwazindua Waislamu wenzangu kwamba huko tunapokwenda siko, huku tulipokuacha ndio ndiko. Wallahi Waislamu tunapoelekea siko. Wallahi Waislamu, maisha tuliyoyaweka mbele yetu sisi ndio maisha ambayo sio sahihi kuliko Maisha ambayo tunaishi, maisha tunayoishi ndio maisha yatakayotupeleka pahali pabaya kabisa, ndio maisha yatakayotuangamiza. Leo tuangamiza mikono yetu hii, yaangamiza nafsi zetu, yaangamiza kila tulicho nacho kwa mikono yetu, tununua moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilhali mwenyewe amenadi, hakika ya pepo ni yangu, hakika ya mali ni yangu, nunueni pepo yangu kwa mali yangu. Leo Allah akupa ruzuku ya mali, ndio aendelea kumkufuru Allah. Leo Allah akupa watoto, ndio apata kiburi cha kumkosea Allah. Leo Allah akupa ugamba kunde wa kuweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ndio ukajiona wajua na unaofahamu kuliko Allah. Ndugu yangu, rudini kwa Allah, turudini ndugu zangu Waislamu kwa Allah. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni muweza. Tunamwomba ya Rabbi atujalie kila lenye kheri ndani ya nchi yetu, na awajalie viongozi wa nchi yetu wasimamie yale ambayo anayaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wayakemee yote ambayo kwamba anayachukia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awajalie viongozi wetu, awakinge na hasadi, awakinge na fitna, awakinge na mabatili wote waliokuwa wanataka kuyahalalisha yale ambayo kwamba ameharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awasimamishe katika mlingati wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Awasimamishe wawe ni viongozi ambao kwamba hawatakuja kujuta siku watakaoulizwa katika yale ambayo kwamba wametakiwa kutuongoza sisi wote. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie kila lenye kheri na utuepushe na yaliyo na shari, sisi na wazazi wetu, sisi na vizazi vyetu, sisi na walimu wetu, sisi na mashehe zetu, sisi na walio chini yetu, sisi na walio juu yetu, waliotutangulia kabla yetu na watakaokuja baada yetu. Ya Rabbi, wajalie kila kiumbe kheri ndani ya kheri zako na waepushe na shari katika shari yako. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Sunet TV.